Kwa hiyo mtu anapokuja kwenye mabasi ya mwendo kasi asifikirie kwanza siti, afikirie kupata nafasi ya kuingia mle. Na sasa hivi tunakiri kwamba watu wametaja pale mwanzoni kwamba kuna changamoto. Tunakiri kwamba kuna changamoto na hizi changamoto zinatokana na uhaba wa mabasi ambao tunao sasa hivi. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshachukua hatua za kuongeza mabasi hayo. Kwa mfano, awamu ya kwanza ambayo sasa hivi inaendelea kutoa huduma, atakuja mtoa huduma amini kamili ambaye ataleta mabasi 177 ifikapo Septemba.
Ndio. Sawa sawa.
Iwe katikati ya mwezi Septemba au mwishoni, lakini yatakuja. Kwa hiyo kwa ujio wa mabasi hayo hatutegemei tena hizi changamoto ziendelee. Vile vile awamu ya pili ambayo ujenzi wa miundombinu umeshakamilika, kuna makampuni matatu ambayo yatakuja tena ni ya Kitanzania na yenyewe Ruti ya awamu ya pili ambayo ni kutoka jijini kati kwenda Mbagala rangi tatu na matawi yake.
Hiyo ni ya route zipi sasa?
Huko kuna kampuni tatu.
Okay.
Kuna kampuni ya Moffat ambayo pia kama mmeshapata kusikia kuona matangazo yake kwenye mitandao ya kijamii, imetoa nafasi za kazi watu waajiriwe kule. Alafu kuna kampuni ya Metro City Link Limited na yenyewe itatoa huduma kule kule. Alafu kuna nyingine ya YK Link Limited na yenyewe itatoa huduma kule na Mbagala.
Okay.
Awamu hiyo ni awamu ya pili. Kwa hiyo swala la changamoto kweli kwa sasa hivi tunakiri kwamba kuna changamoto kwa sababu mtoa huduma wa mpito ambaye aliyekuwa akihudumia awamu ya kwanza, mabasi kweli yametumika miaka mingi na utaratibu wa kuagiza vipuri Ndio.
Toka 2016.
Kwa hiyo hiyo tunakiri kwamba changamoto hizo zipo, lakini sio kwamba mradi huu ni kwa ajili ya kuwa na changamoto. Mradi huu ni kuwawezesha watu wasafiri kwa urahisi, mabasi mengi tena kwa urahisi kwa muda mfupi.